Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
E bwana mwana HAS-BILLION, kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda wewe ulikuwa huvifahamu, huenda ulikuwa hutambui kabisa kuhusiana na maisha halisi ya moja kati ya wafanyabiashara wadogo kwa mjibu wa namna ambavyo inasemekana mfanyabiashara Laizer ambaye anafanya biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo mimi nimeweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na komenti za watu wengi. Watu wanajaribu kufunguka namna ambavyo wao wamemchukulia maisha halisi ambayo Laizer anayo, lakini pia namna ambavyo watu wamejitahidi sana kuweza kujaribu kuyachambua maisha yake kwa undani zaidi, na nikasema wacha nikusogezee maoni haya ambayo nimeyapata kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukikaa pamoja na mimi, ambaye pia umekuwa ukinifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo tumekuwa tukitumia jina la HAS-BILLION. Na kwa siku ya leo naomba nikusogezee komenti zipatazo 200, komenti za watu ambao wao wametoa maoni yao kwa kile ambacho kimejitokeza kwenye maisha ya Laizer. Nitaanza na Briton Ngare ambaye anasema nimefurahi sana huyu mzee kajenga. Lakini Martha Joseph anakuambia piga kelele kwa Laizer ake, nimependa. Ninayo comment kutoka kwa I Love Jesus, anasema kwa nini mnasema ni bilionea mpya? Kwa wanaomjua ni tajiri toka zamani na mgodi wake umekuwa ukitema hayo madini mara kwa mara. Okay. Dion Sango anasema dogo very smart, mzee yuko sawa sana. Lakini kwa upande wa Deodarat Ngaiza anasema thank you Kolumba for the best Tanzanian billionaires family representative a landscape. Hii ni landscape by the way, na ameweza pia kushangilia kwa kile ambacho alikuwa amekiongea. Lakini Unambwe Naima anasema do I say. Beatrice Msiwa anasema du, mzee anamiliki kijiji. By the way, mzee tayari amefanikiwa kuwa na nyumba 4 ndani ya boma lake. Wao wanasema ni boma, yani amenunua eneo kubwa akapiga fence eneo lote, fence akaipiga pia kwa kutumia moja kati ya ulinzi mzuri wa umeme. Wanasema kwamba ni ulinzi, yani amezungushia na akaweka umeme kwenye nyumba yake kwa upande wa juu ili wezi wasiingie kirahisi kwenye nyumba yake. Of course ana nyumba 4, na hapa naona moja kati ya warembo Beatrice Msiwa anasema du, mzee anamiliki kijiji. Baba Rahma Baba Ara anasema huyu mzee ni tajiri kabla hata ya kutangazwa na serikali. Maoni yangu kijana ana hekima, hongera sana Laizer. Huyu anaitwa Travel My Safari. Alikuwa anajaribu kutoa maoni kutokana na interview ambayo ilifanywa na moja kati ya media kubwa hapa nchini Tanzania ambao wanaitwa Global TV kuhusiana na kijana ambaye ni mtoto wa 4 wa Laizer. Akawa anaulizwa maswali mengi sana kuhusiana na familia yake. Hapa ndipo ambapo tunaipata comment ya Laizer Maisafari akisema maoni yangu, kijana ana hekima, hongera sana Laizer. Juva Online TV anasema kwa pamba kali za kijanja wa follow, nadhani anatangaza biashara yake, hahusiani kabisa na kile ambacho tunakiongelea. Arafa Ara anasema mtoto anasema ela haiwahusu watoto, inahusu baba na mama zao, na cha ajabu nje wamejaa watu wanasubiri hiyo pesa kama wameitolea jasho vile. Yes, of course, leo watu wamekusanyika sana nyumbani kwa Laizer na watu wanahitaji kupatiwa chochote kitu ambacho kwao kinaweza kikawa ni msaada kwa namna moja ama nyingine. Mangalili Kilawa anasema Missy Andrea standing. Okay, nimekuona Mangalili, sijajua unamaanisha nini, lakini Mbarikiwa anasema kumbe Masai ya mjini Hii ni janja sana. Ameongea Kimasai. Hadija Mramba ananiambia huyo mtoto ananifaa kabisa. Bwana yeye umeshapata kidume. Okay Hadija, nimekupata. Lakini Selemana anasema anachana hadi English. Ilikuwa kwenye interview ambayo wameifanya Global, akawa anazungumza mpaka kutumia lugha ya Kiingereza. Lakini nishawahi kusikia zamani ya kwamba lugha ya Kimasai na lugha ya Kiingereza kuna maneno ambayo yanaendana endana. Kwa hiyo kwa wale ambao hata Kiswahili tunakuwa tukifahamu vizuri, tukisikia anaongea Kimasai na anayeongea Kiingereza inakuwa rahisi kuwalinganisha. Lakini sijajua kwa mwana HAS-BLLION ambaye anatusikiliza right now, yeye anaweza kusema nini juu ya hilo. Lakini ni moja kati ya maneno ambayo mimi personally nilishawahi kuyasikia watu wakiwa wanazungumza kwamba Kimasai na Kiingereza vinaendana kwa mbali. Niambie mwana HAS-BLLION, nadhani wewe unaweza ukawa unafahamu vizuri zaidi ya mimi. Hamikoda CK anasema nimependa sana tamaduni ya Kimasai, hata wapate mpunga kiasi gani, utamaduni hawautupi, ndio maana wanabarikiwa. Lakini Simoni Alexander anasema Eyolaiza, moja kati ya maproducer kutoka Wasafi ambaye amekuwa akitumia hilo jina na hiyo jingo ya Eyolaiza kwenye kazi zake. Delphiners Alex anasema huyu hatari, Laizer tajiri sana na sio masihala. Biubwa Alibahri anasema huko ni kumhatarishia maisha, mbona imekuwa hivyo? Nadhani ni kutokana na watu kuingia pale nyumbani kwake na kuweza kupiga picha na kuonesha mazingira yale ambayo yeye anaishi. So Biubwa amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wanaogopa sana kile ambacho kimetokea, lakini ni moja kati ya maoni yake pia, nadhani pia inabidi lizingatiwe. Lakini Regan Keresi anasema Don Laizer ama nine anakuambia hatari sana. Lakini Dushlant anasema mwenye nacho Mungu humuongezea jamani, so msikatae hiyo misemo. Lakini Saada Kiyunga anakuambia ndio mvue hayo mashuka yenu. Ebana Isada, ushajibiwa hapa na moja kati ya watu ambao wamekuja kutoa comments, na ni moja kati ya watu ambao pia wamejaribu kuelezea tamaduni zao. Kwa mfano Hami Koda alisema nimependa sana tamaduni ya Kimasai, hata wapate mpunga utamaduni hawautupi, ndio maana wanabarikiwa zaidi na zaidi. Nadhani kwa upande wa moja kati ya watu ambao wamekuja hapa wanaweza kuwa wanafahamu, anaitwa Saada Kiyungi, amesema ndio mvue hayo mashuka yenu. Hiyo ni tamaduni Saada. Lakini naye Suma DHZ anasema Diamond anahusikaje hapo sasa? Professional ya uandishi wenu ovyo kabisa. Okay, tumekuelewa. Nahitaji komenti za maisha halisi ya Laizer. Godfrey Eridaus anasema huyu mzee ela anayo kitambo tu, kiukweli maisha yake yanaonyesha kiasi fulani yuko fresh. Mama Chrissy mrembo anasema pesa ni kama maji yanatafuta mkondo, hayapandagi mlima hayo. Okay, sawa, na ni kweli wanasema yeah, maji hufuata mkondo. Okay, nimekupata sana sana sana. Abdalla Hamza mtu wangu anasema mwenye nacho huongezewa, na ni kweli mwenye nacho huongezewa. Africa Terrace anasema kama umependa simulizi za kihistoria karibu kwenye channel yangu. Okay. Prediganga Luaich anasema kijana nimempenda bure, ana busara sana sana. Ni kwenye interview ambayo wameifanya Global, amesema hivyo. Royal Action Movie anasema kwetu kila Masai ameipita, wanamuita Laizer, ameipata na wanamuita Laizer. Huyu baba kumbe pesa ipo toka mwanzo. Leila Mdoe anasema hivyo. Lakini Zack Channel anasema mzee yuko vizuri bana. Solomoni Mpuluma anasema aliyenacho siku zote huongezewa. Nuru Varens ananiambia kweli aliyenacho ataongezewa. Janet Jackson anasema hela huenda kwa mwenye hela eh? Lakini Tae Chris anasema wabongo walikuwa hawajui maisha yako toka mwanzo, yani kila mtu akawa anaongea lake. Anyway, mtoto kichwani zimo, elimu imesimama. Kifupi unajielewa and big up. Ni maoni kutoka kwa mrembo Tai Chris. Lakini Peter Nyangonde anasema dogo yuko smart kwa kweli kwenye mazungumzo, nimempenda. Sasa na Peter Nyangonde kwa kuliona hilo. Hasfa Mohamed anasema kila mtu hela ahela, je inafanyiwa kazi?
Maoni ya Hasfa. Lakini kwa upande wa George Bush Rafiki anasema we kijana, nimekupenda ila kwa jinsi ulivyo na hekima, ila ni kwa jinsi ulivyo na hekima. Katarina William anasema hawa wanawake walikuwa wanazaa kwa kushindana. Ana watoto 30 mtu wangu. Ni mmoja kati ya watu ambao amepata watu wengi sana na idadi kubwa ya watu. Asante Katarina William, nimekupata. Lakini kwa upande wa Abdalla Renatus anasema kumbe jamaa alikuwa na hela toka kitambo. Nadhani wengi wamekiri hilo na wameliona hilo, na ni moja kati ya watu ambao kiuchumi walikuwa wako freshi sana sana sana. Emmanuel Mwanga anasema kumbe huyu jamaa alikuwa bilionea since day one. Da, watoto 30. Farisi Ikrama anasema watoto 30 jamani, anashangaa sana. Na kapata maoni kutoka kwa moja kati ya watu ambao walicomment kwake, anaitwa Jacqueline Msuya, akasema lakini unaona wanaishije? Yeah, watoto 30 lakini wanaishi vizuri. Mimi yangu kazi ilikuwa ni kukusogezea update hii kulingana na kile ambacho kimeendelea mtandaoni, maoni ya watu, na straight up ni kutokana na interview ambao wameifanya Global Online TV, moja kati ya media ambazo pia zinafanya vizuri kwa social media platforms hapa nchini Tanzania. Mwana HAS-BILLION, yangu ni kusikia nini ambacho unakisema wewe. Mimi nitazidi kukuhabarisha kulingana na namna ambavyo mitandaoni mambo yanaendelea. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION. Hakikisha unapita hapa kila inapoitwa leo ili upate habari zote ambazo zitakuwa zinajiri Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwatam the Great, kumbe mshua sio wa kizembe yani, ila anasemaje? Tafuta pesa za kutosha, maoni yake. Lakini pia kwa upande wa Nakundwa Mkubwe anasema mashallah, Allah awazidishie mara 7 ya 70. Moja kati ya maoni ambayo nimeyapata mimi right now, naomba niishie hapo, lakini pia ni moja kati ya comment ambazo nimezileta kwa ajili yako kuona namna gani ambavyo watu wanatoa maoni kwa maisha halisi ya Saniniu Laizer, a new billionaire in town, kutokea nyanda za juu kaskazini mwa Tanzania, A Town. Asante kwako wewe ambaye umepata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti yetu ya HBTV. Asante kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe. Asante kwako wewe ambaye unaendelea kutune in na kuzisoma hizi comment za Watanzania. Selemani Kishema akisema Tanzania tusiwe washamba, basi waacheni hao watu waendelee na maisha yao. Basi jamaa, do kuna watu wanazidi ya hayo mapesa, hawa tofauti mkawahoji, acheni ushamba. Maoni ya Selemani Kishema. Mwana HAS-BILLION, ni zamu ya mimi kuyasikia pia maoni yako wewe, unasemaje kwenye hiki ambacho kimejitokeza? Mimi yangu kazi ni kuhakikisha na kusogezea kila update. Ni tag HAS-BILLION and nikutakie time njema.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.